Wanawake, ko ko ko, najua zinaleta shepu, ila kokoko zitakubadilishia alignment yako ya afya yako. Lakini kitu kingine kumbuka, kuna pasenti na alignment na weight. Ukivaa high heels 76 ya weight yako inakuwa shifted. I'm not saying usipendeze, I'm not saying usivae vibaya, ila uwe angalau basi unapumzisha, unakuwa na plan B. Wanawake oye, asante kwa kunielewa, kwa kunielewa. Unalalaje inamatter kwenye afya. Uendelea kula tu, unakusanya vitu usivyotumia, kaa vibaya, matokeo yake utaona. Niwaambie hivi, wallet tunawekaga nini? Matokeo yake unasababisha alignment, unasababisha ganzi. Unavyokaa, unavyotumia laptop, unavyobeba vitu, vyote hivyo ni afya. Niwaombe, ukikaa dakika 45, hata kama hujakaa kwenye ergonomic chair, stand, stretch ili kurudisha alignment yako ya S shape ya mwili wako. Kwanza mwanadamu anatakiwa kukaa 90, akae chwa. Ushawahi kuona mamisi wakikaa? Ndio hivyo sasa, kwa sababu hujazoea hivyo, ni sawa na kula, eh. Nikikwambia leo sahani yako igawe 50 mboga mboga na matunda, 25 wanga, 25 inakutesa kwa sababu toka unakuwa uliambiwaga sahani na jagawali kikofia ni maharage. Kwa hiyo hiyo ndo mtihani sasa hapo. Ndo kwa hiyo nikikwambia hapa kukaa utateseka sana, kwa sababu mamisi unaona wanavyokaa, wanakaa hivi. Ndio unatakiwa ukae, kwa sababu ukikaa hivi una bendi, unatengeneza hapa kibiongo ambacho baadaye kitakuletea ganzi. Kwa hiyo kuna jinsi ya kukaa. Yaani hata hapo sababu ukigoogle ukaandika hivi "right proper way to sit", utaiona ni unakaa 90 hivi. Sasa watu wengi, because even the system does not support, kuna ergonomic chair zipo. Maofisi mengi sasa hivi yameanza kuelewa, yanahitaji hivyo viti. Viti fulani vina support hapa. Hata gari unatakiwa kujua unaendesha gari la kutumbukia au gari la kukaa. Magari ya kutumbukia ushajua yale. Aye, na aba wewe pepo toka, sijasema haya. Kuna watu wako pale pale Moi wameacha kazi zao kabisa. Alibeba kitu hivi akasikia hapa ta. Ukienda ukaangalia hii disc prolapse kuirudisha, anapata ganzi kwenye miguu na severe pain. Kuna kitu kinaitwa agonizing pain. Pain moja ya score ya 10, ni kuhakikishie, sometimes hata ya kuzaa inasubiri. Utaacha shughuli zako, utashindwa kama ni mahakamani kwenda kwa sababu ya severe pain isababishao na nini? Hizi mishipa ya fahamu kubanwa kwa sababu ya posture mbaya unayokaa. Kwa hiyo inayoanza ya kwanza ni ganzi, alafu inakuja severe pain. Yes.